Sana kwa kuchagua taarifa za jukwaa la KTN. Mmoja anasema mvua ni kwa wingi sana huko Kericho. Zubeda, naona wale watabiri wa hali ya hewa wanajaribu. Ni Pastor Ben Lugonzo. Mwingine anasema kwani hiyo sasa unauliza iwapo serikali imekosa kutuma pesa za kununua vitabu mashuleni. Mwingine anasema ni Dominic Bakari, jukwaa la KTN Live. Ninalo swali kwa mtaalamu wa utabiri wa hali ya anga. Wakati mwingine mnatupatia hizi ripoti, lakini ni mikakati gani ambayo mnaiweka kama sekta katika kuzuia mafuriko na athari nyingine ambazo zinaletwa na mvua? Mnawajibika vipi katika kuzuia athari?
Sasa huwa tunapatia hizi ripoti ministries zote ambazo ni line ministries wanaweza kupata hii information, na pia huwa tuna share kwa social media, kwa all our platforms ili wananchi waweze kupata hii ujumbe.
Na labda hapo ndio niulize swali, sisi unadhani kama taifa, kama Wakenya huwa tunatilia maanani, tunachukulia kwa umakinifu unaostahili na umuhimu unaostahili ripoti hizi?
Watu wengi wanatilia maanani kwa sababu ukipata zile feedback, kwa sababu huwa tuna ile feedback mechanism, tunaweza kujua kama ripoti zetu zinaweza kutumika na wananchi. So huwa hizo ripoti huwa ni positive, ndio.
Lakini tunapoangalia mtandaoni asilimia 86 wanasema huwa hatutilii maanani. Wengine wanasema nyinyi ni waongo, mnasema kutanyesha kesho lakini hakunyeshi.
Ripoti zetu huwa tunafanya ile probabilistic forecast ambazo huwa tunasema tunaweka percentage ya kuwa kutawezekana mvua sehemu gani, kutakuwa kiwango kipi. Sasa huwa tunaweka zile percentages. So kusipowezekana, na tukisema mvua inanyesha pengine Nairobi, unajua Nairobi ni kubwa sana, sehemu za nyanda za juu huwa inapata mvua zaidi kuliko sehemu zingine. So huwa tunaweka zile forecasts depending on the region.
Oh, kwa hivyo hata ukisema Nairobi si kwamba ni Nairobi nzima itanyesha.
Si Nairobi nzima, ndio.
Ah, kuna sehemu tofauti ambazo zitanyesha ambayo huchangiwa na nini?
Ndio. Sasa ni topography. Sehemu zingine ni za juu, sehemu zingine ni za chini na huwa ina affect weather systems.
Na nauliza hilo swali kuhusiana na ujumbe ambao pia umetumwa. Kuna mmoja anasema kuna sehemu nyingine za Kajiado County ambazo hazijashuhudia mvua. Je, bado watarajie mvua? Labda tunaweza kurudi kwa ramani yetu unapotuelekeza.
Ndio, tunatarajia mvua sehemu hizo na ukiangalia sehemu ya Kajiado unaona milimita ambayo inapata ni chini ya 20. Especially hii wiki hatutarajii mvua nyingi sana, lakini hatuwezi sema hakutakuwa na mvua. Lakini sehemu zingine Kajiado zinapata mvua.
Lakini tunapoangalia hapa, nikurudishe tena, kuna sehemu nyingine ambayo hatuoni hii green. Ina maana kwamba sehemu hizi hazishuhudii mvua au tofauti iko wapi?
Inamaanisha tu hii wiki ambayo inakuja sehemu hii itapata mvua nyingi kuliko sehemu hizi zingine. Ndio saa hii pale unaona white ambapo tunaona itapata milimita chini ya 20, sehemu nyingine ni chini kati ya milimita 20 na 50 ambayo tunaita heavy rainfall. Ya 5 to 20 millimeters tunaita moderate rainfall. So sehemu nyingi itapata moderate rainfall.
Kwa hivyo si kwamba hakutanyesha.
Kutaendelea kunyesha nchi nzima, isipokuwa tu pengine kutakuwa na upungufu tunapoingia wikendi, ambapo tutaona sehemu nyingi ikiwa hakuna mvua nyingi, isipokuwa sehemu za kusini, kaskazini mashariki na sehemu za kati na sehemu za pwani. Sehemu za western tutaona mvua ikiwa imepungua kidogo.
Na ukitaja pwani, kuna mtazamaji mmoja alituma ujumbe akauliza ni vipi hali pwani, wakati mwingine kuna mvua, wakati mwingine kuna baridi, nini ambacho kinachangia hilo?
Sana sana ni upepo ambayo inatoka bara Hindi. Sasa wakati mwingine upepo inakuja ambayo ni upepo ambao unaitwa southeasterlies. Yeah. So hiyo upepo saa zingine inabadilisha mwendo na speed pia. So saa zingine inaleta hiyo breeze na inaweza kupatia watu hali ya mvua nyingi, na sehemu nyingine saa zingine breeze inakuwa away from the ocean ama parallel away, parallel to the coast. So saa zingine kunakuwa na joto jingi zaidi.
Na pwani ni mojawapo ya maeneo ambayo yameshuhudia mafuriko. Sijui kinachochangia. Na labda ndio niulize hili swali. Mbona sehemu nyingine tunashuhudia mafuriko na sehemu nyingine hakuna mafuriko? Nini ambacho huwa kinachangia hali kama hii?
Katika sehemu za pwani, haswa katika miji, huwa kuna ile, unajua kuna pali sehemu nyingi ni imejengwa na simiti, kuna lami, na saa drainage systems pengine Yako blocked. Na wakati mwingine drainage system zikiwa blocked, kuna maji hayawezi kupita na kuenda pahali ambayo inafaa kupita. Sehemu za kaskazini mashariki, pengine watu wangehimizwa wapande miti zaidi so that kuna infiltration ya maji into the ground na kuwezi kuwa na mafuriko nyingi zaidi.
Kwa hivyo sana sana kukiwa na mafuriko si kwamba ni kwa sababu mvua ni nyingi, kuna vitu vingine ambavyo vinachangia.
Kama imekuwa ikinyesha katika pengine siku kadhaa iliyopita, sasa mchanga already iko na maji, so maji kuingia tena ndani ya ground inakuwa ngumu zaidi. Alafu pia water table sehemu hii iko juu kidogo, so ni afadhali watu wakuwe makini.
Kuna mmoja anayesema anaitwa Njagi kutoka sehemu ya chini ya Embu County. Tunatarajia mvua kwa kiwango kipi? Nadhani kulikuwa na mafuriko ambayo yameshuhudiwa siku mbili tatu zilizopita katika sehemu hizo za Embu, Mbeere nadhani. Je, wanatarajia mvua kiwango kipi katika siku zinazokuja?
Tunatarajia mvua uendelee kama vile imekuwa, na tulikuwa tumetoa tahadhari kwa wananchi hapo jana tukisema ya kuwa sehemu za Meru, Embu na pengine pia sehemu za Isiolo tulikuwa tunatarajia mvua, na unapoona hii map tunaona kuwa mvua itaendelea katika sehemu hii na itaendelea pia katika sehemu za Southeastern, especially leo na kesho, alafu pengine tutaona upungufu wa mvua kidogo, alafu tena mvua uanze next week.
Kuna mwingine pia ametaja Kericho. Kericho hali inatarajiwa kuwa vipi katika siku zinazokuja?
Kericho inaendelea kupata mvua kama huwa tunaweka kama sehemu ya Western. Mvua itaendelea kupatikana sehemu hiyo, pengine break kidogo pia nchi nzima, pengine hii weekend hakutakuwa na mvua nyingi sana, lakini kutakuwa tu na mvua ambayo ni moderate, lakini si ile inayopita kiwango cha milimita 150.
Kuna sehemu ambazo zinatarajia radi.
Radi sana sana sehemu za Western, Kakamega, Kisii na Nandi huwa tunapata kwa sababu huwa tunatarajia convective rainfall sana sana huko, huwa inakuja na mgurumo wa radi.
Kuna mmoja hapa ni Dominic Bakari anauliza wale ambao wanaathiriwa tuseme na vitu kama mafuriko au mabadiliko ya hali ya anga wanaweza pewa compensation?
Hiyo hatuwezi sema tunaweza fanya, lakini ni mzuri wakuwe makini kwa yale ambayo tunaweza kutoa, na huwa tunasema hii information kwa social media platforms zetu na pia kwa website yetu.
Lakini pale mwisho pia amemaliza akisema kwamba Wakenya huwa tuko ignorant sana, tukiambiwa hatusikii. Mwingine anasema tutarajie mvua kiwango gani katika kaunti ya Kitui? Ni Francis Kiteme.
Sehemu ya Kitui imepata mvua nyingi sana haswa wiki iliyopita, na tunatarajia mvua iendelee kunyesha siku ambazo zinaja. Na kama jana walipata milimita 99 na juzi walipata milimita 77 na tunazidi kuona ya kuwa inapata mvua kubwa, na wiki ambayo inakuja pia tunatarajia mvua iendelee sehemu hiyo.
Naam, mwingine anayeuliza ni Josiah kutoka West Pokot, mvua itakuwa kwa muda gani hapa Pokot?
Sehemu ya West Pokot ni sehemu ya Northwestern, kaskazini magharibi. Hiyo sehemu huwa pia inapata mvua katika hii msimu. Lakini huwa itaendelea kupata mvua especially hii mwezi wa Oktoba na pia Novemba, lakini si cha kiwango cha juu zaidi. Lakini wiki ambayo inakuja tunatarajia West Pokot na sehemu za Turkana, haswa sehemu ambazo zinapakana na Northern Uganda, tunatarajia mvua itapatikana huko next week mingi.
Wawili wameuliza kuhusu Tana River. Je, hali itakuwa vipi Tana River?
Unajua Tana River kukinyesha, si lazima Tana River kunyeshe sana, lakini kukinyesha sehemu za Central Kenya, yale maji ambayo yanateremka kwa mito, mto Tana na mito zingine ambazo zinachangia mto Tana, wakati unapofika Garissa na kuelekea sehemu hii zingine ikielekea Indian Ocean, huko kuna ile delta ambayo huko kuna huko flat. So mvua ambayo si lazima mvua inyeshe sehemu ya Tana, mvua ikinyesha sehemu za kati mwa nchi, mafuriko yanawezekana sehemu hiyo.
Mwingine ametuma kutoka Masai Mara ni Joshua Carbolo, anauliza pande ya Masai Mara hali itakuwa vipi?
Mvua pia tunatarajia sehemu hiyo. Mvua tuseme ni moderate ambayo inatarajiwa katika nchi nzima. Ndio.
Jackson Ndhongoi akiwa Makueni anauliza sehemu za Makueni, hali wanatarajia iwe vipi katika siku zijazo?
Makueni tunaweza kuona ya kuwa mvua pia ni ya wastani la kupita wastani, na tunazidi kuona ya kuwa wiki iliyopita walipata mvua nyingi sehemu za Makindu, walipata ripoti nyingi sana na wamekuwa wakipata mvua wiki iliyopita, na tunatarajia pia mvua uendelee wiki.
Kuna mwingine pia kutoka sehemu hizo Machakos anasema ametutumia ujumbe akiwa Yatta sub county, hali inatarajiwa kuwa vipi? Na ile ya Kajiado mwingine pia ameuliza, yuko Loitoktok, anauliza hali inatarajiwa kuwa vipi? Labda uwajibu hao tukimaliza.
Ndio, sehemu hizo tunatarajia kupata milimita pia kati ya 20 na 50, na tutaweza kuona ya kuwa utaendelea katika hii wiki na wiki ijayo. Lakini tunapoingia hii wikendi, sehemu nyingi nchini Kenya itakuwa na mvua nyingi sana. Lakini hatusemi ya kuwa hakutakuwa na mvua. Mvua itakuwa tu imepunguka kwa ile intensity, lakini bado iko mvua spread all over the country. Ndio.
Labda kwa kumaliza, kwa sababu sasa hivi wazazi wengi, walimu wana wasiwasi kuhusu endapo wanafunzi watafanya mitihani au la, unaweza kutushauri vipi tunapofunga kipindi?
Pengine wavalisha watoto nguo ambayo ni ya joto na waweze kuangalia pia forecast ambazo tunatoa, na washirikiane kama ni wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani washirikiane. Kuna wale Ministry of Education officials huwa wanashirikiana na County Directors of Metrology wetu ili wapate taarifa kuhusu mvua inayonyesha.
Mtandaoni wanaweza kupata vipi?
So katika Meteorological Department kwa Twitter kuna Meteo Kenya na pia kwa Facebook tuko unaweza tupata kwa Kenya Meteorological Department.
Wameru wangu wengi hapa wanauliza Meru je? Meru.
Meru tulikuwa tunatarajia mvua kubwa haswa jana na leo na tunaweza kuona ya kuwa pengine utapunguka kidogo, lakini next week bado tunaweza kuona ya kuwa kutakuwa na mvua sehemu nyingi, nyingi za nchi. Ndio.
Wengi wanauliza lakini sijui kama tutaweza kuzamia zote kwa sababu muda umekwisha. Kuna mmoja Ann Mwangi akiwa Kiambu na mwingine amesema yuko wapi? Garissa. Ehe, kuna mmoja labda hao watajie kwa neno moja moja tukifunga.
So sehemu za Garissa mvua unavyoona si mwingi sana, lakini katika pahali kuna rivers wanafaa wajihadhari kwa sababu kunaweza kuwa na bursting of the banks. Ndio.
Na Kisii.
Kisii wanaendelea kupata mvua.
Oh, shukran sana Chris Kiptum kwa kufika katika studio zetu kutuelimisha kuhusu hali ya anga katika siku 7 zijazo. Tumeshauriwa kwamba tuangalie mitandaoni, tutazame runinga na tushirikiane na maafisa wa elimu katika kaunti katika kujua hali ya anga itakuwa vipi na tujitahadhari hasa tunapoendesha magari, tunapokuwa katika sehemu zilizo na unyevu zinazoshuhudia mvua kubwa. Shukran sana kwa kutuelimisha kuhusu hali hii, na tunatarajia kuona mikakati ambayo itachukuliwa na serikali katika kuhakikisha watahiniwa wote wanaweza kushiriki mtihani wa kitaifa. Shukran sana kwa kutuazima sikio na macho yako katika